Muraqabatullahi amrun adhim, jambo la kumchunga Allah na kumuhifadhi Allah sana ni katika mambo makubwa sana ambayo ni silaha unaweza ukaitumia kwenye maisha yako yote, bila kutumia hirizi, bila kutumia wachawi, bila kutumia sijui uganga gani. Ihfadhillah yahfadhu, ukimlinda Allah subhanahu naye pia atakulinda. Wala usiwe mbali na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kuna maajabu mengi ambayo hujawahi kuyashuhudia kwenye maisha yako. Kuna mambo mengi ya kustaajabisha tokea umekuwa mpaka umefikia hapo, hujawahi kukutana nayo. Endelea wewe kumhifadhi Mola wako, utakutana na mengi mazuri. Sehemu ambayo inakuwa ni ngumu unakuja kukutana nao ni nyepesi kuliko hata ule uzi wa ihonda sio mlenda. Yani uta nyepesi sana. Mahala ambapo ulitegemea hii kesi imelala kwangu, lakini pale ulipokuwa na thiqatun billahi unaikuta ile kesi ni sahala muyasara. Na vile unavyojitahidi kumhifadhi Allah, ndivyo Allah subhana anakuhifadhi wewe na anakuhifadhia kizazi chako na familia yako. Mali unayoitafuta kwa njia ya haki na halali, ambao hukuitafuna wala hukuichuma kwa batil na shar, na ukawa ni mwenye kumwamini Mola wako, mali ile itahifadhiwa kwa watoto na watoto na wajukuu na wajukuu na vining'ina huko, haitoweza kuharibika. Wakana abuhu maswaliha, mali ilikutwa kwa sababu babu yao watatu walikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo hifadhi ya Allah ndiyo kila kitu. Hifadhi ya Allah ndiyo kila kitu. Watu wengi tu wanajilazimisha, wanajikalifisha. Njia ya wewe kuwa unahifadhiwa na Mola wako, kuwa mcha Mungu. Jielekeze kwa Mola wako. Fanya adhkari za asubuhi, fanya adhkari za jioni, lala na adhkari. Yani wewe jambo lako lolote ni bismillah, jambo lako ni alhamdulillah, jambo lako ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, jambo lako ni subhanallah walhamdulillah wala, yani wewe hauna maneno zaidi hayo. Hakuna haramu unayokurubia, hakuna shubha ambayo unayojiingiza. Kwa nini usiwe waliullah? Kwa nini usiwe ni kipenzi cha Allah na Allah subhanahu anayemsimamia?